I've been working with him for almost 10 years now as my dancer. Mpaka nimefanya kazi naye pia kama msanii mwenzangu wa kipindi hichi, nyimbo yetu Star So. Na mimi nikifanya jambo ana show up. So ningekuwa yani nimechoka sana. Jana nilikuwa kwa Jux, juzi nilikuwa warehouse. But I still need to stand for my people, for my friends and all that, yeah.
Sure. Kuna post ali kushare Chino Insta story ya kwamba wasanii kuna muda tujuane kwenye kusapotiana kwa sababu nafikiri
Yeah, yuko serious, ni kweli. Si wote ni mimi, si wote wanaweza kusupport wengine. Watu wengi tunajikutaga kwamba we don't need other people, but mimi nahisi nawahitaji. Ila mimi na watu na matajiri Masaki huko, mwenye kidimbwi, mwenye straight up vibe, Montana, namjua Isaac, najua matajiri wa huko, namjua Amuko. I got people ambao wanaweza kunisupport kutoa usanii. So I appreciate that.
sasa
Kwa hiyo yeye anaongea ukweli, wasanii ni miayusho, sisi ni miayusho, nisijitoe. Yaani kuna mtu akwambia hii ni busi ni nguo ya kuvaa, mpumbavu, vaa dila uone kama watu wakujue. So you don't tell me that's a reason. Sikuwa mtu wangu wa makeup sijui gauni kitu gani. Yaani it's just fucking shit holes. Rudia nguo. Pia utatrend. Yeye jana alikuja ile alirudia. So people mimi navaa kwani nguo foil babu sina kuja ya it's about love, yeah.
Tuzungumzia upendo wako mpya Gigi Money.
Wewe unaona?
Sema mashallah. Eh? Sasa mimi nitauonaje kweli Gigi?
Taita shida.
Unasemaje vipi?
Mimi
Safi kwema, hamna noma.
Kama kaa. Unaitwa nani ndugu yetu?
Eh.
Eh?
Naitwa Hans, DJ Hans, naitwa Hans.
Hansi.
Yeah.
Dada DJ Hansi.
DJ Hans.
Yeah.
Dada yetu ametuweka hadharani kwamba wewe sasa hivi ndo amekuishia hapo, anakupenda vilivyo. Umempa nini?
Hamna, unajua mwanamke anapaswa kupewa upendo. Nadhani hivyo tu.
Eh, dada yetu ana deserve huo upendo.
Eh.
Na udeserve sana.
Ana deserve kabisa.
Mnataka kutoa cheche.
Hamna.
Aya, sugueni vyuma vyenu.
Sisi
Unataka kutoa cheche. Naona yani maswali ambayo sio muhimu. Mimi ni msanii, una vitu vingi vya kuniuliza.
yeah, sure.
Mahusiano ni mimi naipoteza kiini, mimi ndo nailala naye, mimi ndo naibiduka sarakasi. So I think hey, jana joto makeup yenyewe jamani, sijui kama vitu original hivi.
Sawa sawa.
Okay, Gigi, umezungumzia ukaribu wako na Chino Wanaman.
Kidogo apatwe na hewa.
Ndo kuna collab yoyote ambayo mwaka huu mnaweza mkaifanya pamoja na Chino Wanaman?
Hapana, tushafanya mwaka huu, bado tunadaiwa video. Unajua mziki unahitaji strategy, unahitaji muda, unahitaji kuheshimu. Unatoa manyimbo kama watu wa mimba, unatoa manyimbo kama unapata pata mabwana. Hapana, watu watumia akili, tunaandika. Hatujamaliza, tuna project. Oh, na sweat, kamera zenu mmenizunguka.
Tunaomba tumalize hii kwa sababu tunaona hali ya hewa ni kwamba kuna share ya wasanii inaendelea sasa hivi ya kuhusiana na muziki kuimba kwa Kiingereza ili kufikia hilo soko. Gigi, kwa upande wako unahisi hili swala kwamba Kiingereza vipi?
Share. Mi pambe, mi Kiingereza naweza, si unajua? Kabla kwa Nancy kuna Nigeria kwa kinapanda. Oga, I beg. Can I leave now? Hamna maana. Yaani na sweat, mniangalie. Nikilewa pia ndo mnioje. Unajua mtu akijalewa mnaleta mkangamuko wa maneno ambayo hayapo. Mimi nikilewa naweza nikakupenda hata nikamsahau bwana wangu kwa heri.